The last step. We are 90 minutes to fighting, to play for.
Gamondi atangaza kikosi cha Mapinduzi, jina la Okra latikisa. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema kuwa kuelekea katika michuano ya Kombe la Mapinduzi anatarajia kuwatumia wale wachezaji ambao wamekuwa hawapati nafasi za kucheza mara kwa mara ili kuwapa uzoefu na kuwapima zaidi viwango vyao. Hii inakuja ikiwa ni saa chache tangu Yanga wahusishwe kwa karibu na saini aliyekuwa star wa Simba Augustine Okra, ambaye inaelezwa pia Yanga katika michuano hiyo wanatarajiwa kuondoka Dar es Salaam Disemba 30, huku mchezo wao wa kwanza wakitarajiwa kucheza Disemba 31 dhidi ya Jamhuri FC. Kocha Gamondi amesema hivi na nukuu maneno yake: "Kwenye hii michuano nitatumia wale wachezaji ambao hawakuwa wakipata nafasi ya muda mrefu ndani ya kikosi changu kwenye michuano mbalimbali. Huu ndio muda wao zaidi wa kuweza kuonesha kile ambacho wanacho, lakini pia kuna wachezaji wengine vijana ambao wanacheza katika timu zetu za vijana, na huu ndio muda wao wa kuweza kuonesha uwezo wao na kuzidi kukua kimpira. Haya yote yanatokea kwa sababu tutakuwa na upungufu wa wachezaji kutokana na wachezaji wetu zaidi ya 10 watakuwa kwenye kambi za timu ya taifa. Hivyo utaona ni kwa kiasi gani tutabakiwa na wachezaji ambao tutalazimika kuwatumia wote kuziba ile mianya ya wale ambao wameondoka kwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa, amesema Gamondi. Sure Boy akinukisha Yanga. Gamondi atoa tamko zito huko Yanga. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema kuwa amefurahishwa na uwezo mkubwa ambao ameuonesha kiungo wake Salim Abubakar almaarufu kama Sure Boy katika michezo ya hivi karibuni ambayo kocha huyo alimpatia nafasi ya kucheza. Hapo awali baada ya Gamondi kutua ndani ya Yanga, kiungo huyo alijikuta akipoteza nafasi ya kucheza tofauti na enzi za kocha Nasreddine Nabi ambaye alikuwa akimpa nafasi ya mara kwa mara ya kucheza. Gamondi amesema kuwa amefurahishwa zaidi na uwezo aliouonyesha Sure Boy baada ya kukosekana kwa Khalid Aucho na kuliziba pengo lake vyema, jambo ambalo limemkosesha zaidi kocha huyo, akiamini ni kiungo huyo msaada mkubwa kwa timu. Na nukuu maneno yake: "Ni kweli amekuwa katika kiwango bora na watu pia wameonekana kumpenda kutokana na ubora ambao amekuwa akiuonesha. Tumemkosa Khalid Aucho lakini alisimama vyema. Hivyo ndivyo inavyotakiwa kwa timu kubwa, amesema kocha huyo. Kwa taarifa hizi pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Mimi ni Sanifa Khalifa.